Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema hii na kwa nafasi hii ya kuwa hapa sote kwa pamoja tukiendelea kumtukuza na kumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika ibada hii na asubuhi hii njema na katika siku hii ya leo, kwa neema yake Mungu, napenda tukumbushane jambo ambalo tunalifahamu, tumelisikia na kwa neema yake Mungu pia tunaliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tangu utoto wetu tumeambiwa, lakini pia baadaye tukaja kusoma na lakini tukafundishwa ya kwamba kwa Mungu huyu tunayemwabudu hakuna jambo asiloliweza, yote yawezekana, na hasa kwake yule aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo asubuhi hii njema ya leo nataka tutafakari neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14, na wazo letu la kuwa Mungu hufanya njia mahali pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha tunayoishi, mwanadamu yoyote yule, na hasa yule ambaye kidogo siku zake zimesogea hivi, kuna wakati huweza kujikuta katika mazingira mazito na magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mazingira ambayo hata unapojaribu kutafuta au kujiuliza, hivi nimefikaje katika mazingira haya? Imekuwaje nikawa katika hali hii ngumu, nzito na nisiyoielewa? Unaweza kujikuta unakosa majibu yanayokupa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukakosa majibu ambayo yatakuonyesha kwamba ndugu, ulipita njia hii ukafanya jambo hili ambalo sio sahihi, alafu ukajikuta katika mazingira haya. Yamkini unaweza ukaangalia ukaona ulijitahidi na umejitahidi kwa asilimia kubwa kufanya kila jambo kwa usahihi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado unajikuta katika mazingira ya aina hiyo. Yaani kwa habari ya kuomba, yamkini ni muombaji mzuri na una bidii ya kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Kama ni kwa habari ya ndoa, baba au mama, unajitahidi kuhakikisha ni baba mzuri, ni mama mzuri, ni mume mzuri na ni mke mzuri pia. Kama ni kwenye kazi unajitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa Danieli, watu wakamtafuta kwenye kazi wakamkosa, kwa sababu mambo yote na kanuni zote na sheria zote za kazi anazifanya vizuri na anaziheshimu. Kwa hiyo ukatafuta huku ukatafuta kule ukaangalia, lakini bado usione na usipate kwamba hivi hapa nilipo imekuwaje? Huu ugumu ninaokutana nao kwenye ndoa, furaha na amani haipo. Kwa nini? Mbona karibu mambo yote najitahidi vizuri? Hii biashara ambayo nimeanza nayo na nimeifanya ikaenda, lakini haisogei na matokeo yake inakufa. Tunaona narudi nyuma badala ya kwenda mbele. Kitu gani ambacho sikifanyi sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kazi ya Mungu ninayoifanya mbona ni ngumu na ni nzito, sioni kupiga hatua. Eneo moja likisogea, kuna eneo jingine linarudi nyuma. Kwa hiyo badala ya kufurahia kile kinachosogea, unajikuta unarudi tena kutengeneza kile ambacho kinaharibika. Kwa hiyo ni mazingira magumu na ni mazingira mazito ambayo mara nyingi na wengi katika maisha haya tunayoishi, yamkini tumeshawahi kuwa katika hali na mazingira ya aina hiyo. Na unaposoma kitabu hiki cha Kutoka sura ya 14, hayo ndiyo aina ya mazingira ambayo wana wa Israeli walijikuta ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa wametoka vema na vizuri. Na unaposoma Kutoka hii 14 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kitu kimoja kizuri sana. Walitoka kwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Migdoli, mstari wa 8, samahani. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walitoka Misri kwa jeuri. Sio ile jeuri mbaya, jeuri ya dharau, lakini ni ile jeuri ya kumwambia nimekushinda. Ulinitesa, ulinihangaisha, ulinisumbua, lakini nimekushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitamani kuona sifanikiwi, sasa nimefanikiwa. Ulitamani kuona siolewi, sasa nimefanyaje? Ulitamani kuona sioi na sifanikiwi, sasa nimeoa na Jeuri ya aina hiyo, sio ile jeuri ya madharau na hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pamoja na kutoka Misri kwa jeuri, walijikuta katika mazingira magumu, magumu kweli kweli, mazingira ambayo hakuna pa kukimbilia, hakuna pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna ya kujinasua isipokuwa aidha kifo au kurudi tena utumwani kwa fedhea na aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Yaani unajua yule uliyemwambia kwamba ulidhani sitaolewa, sasa nimeolewa, si ndio? Alafu kesho na kesho kutwa anakukuta na mabegi yako na mafurushi yako, narudi wapi? Alafu unakutana naye yule yule tena, anambia kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hiyo aibu ambayo haibebeki, si ndio? Fedhea iliyopitiliza viwango vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hayo ndio mazingira ambayo wana wa Israeli walijikuta wamo ndani yake. Na wao wakabaki wanajiuliza maswali magumu sana, kwa sababu katika mazingira hayo hayo huwa tunajihoji maswali magumu kweli kweli na kumtafakari Mungu kwa namna ya tofauti sana sana sana. Ndio kipindi ambacho uliamini Mungu yupo kwa muda mrefu, unaweza ukajikuta unaamini huyo Mungu hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kipindi ambacho uliheshimu hiki kitabu sana. Ndio kipindi unaweza ukadhani hiki kitabu aliandikiwa wana wa Israeli peke yake na sio ulimwengu mzima, kwa sababu kila kilichoandikwa kinakatana na kinachoendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini iko hivyo na ikawa hivyo. Sasa tunaposoma sura hii, moja ya jambo muhimu sana ambalo tunaliona na maneno haya yanalifunua kwetu kumuhusu Mungu tunayemwabudu ni kwamba Mungu huyu tunayemwabudu, huyu anayetupenda hata akamtoa mwanaye wa pekee akafa kwa ajili yetu, huyu Mungu huyu huweza kumuongoza mwanadamu katika mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huweza kumpeleka mtu katika mazingira magumu, huyu huyu Mungu tunayemwabudu, kwa sababu katika kitabu hiki ni Mungu huyu huyu ambaye katika mstari wa pili anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kuikabili Baali Sefoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anamwambia Musa awapeleke wana wa Israeli sehemu ambayo watabananishwa na hawatakuwa na sehemu ya kutokea wala kupumulia. Mungu huyu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaposoma Yohana 9, Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3, maneno Mungu yanasema, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Hebu turudi kidogo, turudi miaka hii mingi nyuma mpaka kwa hii familia ya huyu baba na mama na mtoto wao kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haisemi huyu bwana alikuwa na miaka mingapi, lakini jaribu kuwaza na kufikiri kwamba kuzaliwa kwake kipofu, tuseme labda alihisi labda miaka 20 au 25. Kuzaliwa kwake kipofu na kuishi kwake katika taabu ya kutokuona kwa miaka labda 20, tunakisia tu hapo, ni kwa sababu tu Mungu atukuzwe kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mateso yote ambayo ameyapitia ni kwa sababu Mungu atukuzwe kupitia. Jaribu kuwaza kwamba taabu unayopitia kwenye ndoa yako si kwamba umefanya jambo lote baya, hapana, ni ili mwisho wa siku Mungu atukuzwe kupitia hilo tatizo lako. Machozi unayolia kila uchao ni ili tu Mungu afanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kutafakari huo ugumu na huo uzito. Kazi iliyofukuzwa ni ili Mungu atukuzwe. Biashara yako iliyokufa na mtaji ukapotea ili Mungu afanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajaribu kuwaza mambo yako yanakuendea vizuri, kama ni biashara zinaenda vizuri, akaunti yako kusoma milioni 50, 70, 100, 200 ni kitu cha kawaida. Ukitembea kwenye gari yako milioni 4, 3, 2 ni kitu cha nini? Cha kawaida. Alafu ghafla unaporomoka mpaka chini, mpaka bodaboda unamkopa. Alafu mwisho Inakuja hiyo revelation kwamba ni ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Jaribu kuwaza aina ya ugumu na aina ya nini ya hayo maisha, lakini Mungu anaweza kukupeleka katika mazingira hayo na akakuweka katika mazingira hayo, si kukuadhibu, si kwamba anakuchukia, si kwamba anataka kukufedhesha, hapana, ila atukuzwe kupitia jaribu lako, atukuzwe kupitia shida yako, atukuzwe kupitia tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wakamshauri Ayubu, mjue sana Mungu iwe na nini? Na amani. Kwa sababu kuna mambo utapambana nayo, lakini kumbe unapambana na kusudi la nani? La Mungu. Kwa sababu utafunga, utaomba, utawashirikisha wapendwa wote wakubebe katika maombi, lakini hakuna kitakachobadilika, hakuna kitakachosogea. Kwa nini? Kwa sababu moja, ni mpango wa Mungu. Sasa kuna maombi ya mwanadamu yanaweza kukinzana na mpango wa Mungu. Yaani kuna mtu anaweza akaomba mpaka Mungu akasema hapana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi tu kwa Ayubu. Jaribu kuwaza kama Ayubu angefunga na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na akawashirikisha watoto, kuna chochote kingetokea? Kwanza ndio kwanza baada ya kikao cha kwanza cha shetani na Mungu, kulikuwa na kikao tena cha pili cha shetani na nani? Kwa hiyo imagine kwamba umefanya ya kwanza imetokea, alafu ukafunga na kuomba, alafu shetani ndio kwanza narudi kwenye kikao cha ngapi? Na inawezekana labda kuna kikao hata cha tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mazingira ya namna hiyo, ziko hali za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila jambo moja na la muhimu sana, tufanye nini tunapokuwa katika mazingira na hali ya aina hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 12 nitasoma. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako, kanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi wake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli, mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna Farao mwenye hasira kali anakuja. Hakuna sehemu ya kukimbilia. Mbele ni kifo, nyuma ni utumwa. Ni mazingira ambayo hakuna hata mmoja wao aliyoyatamani. Lakini katika mazingira ya aina hiyo ambayo mwanadamu awaye yote pia anaweza kukutana nayo na kujikuta kwenye mazingira hayo, mbele yako kuna jambo zito na gumu, unawaza unatokaje, huelewi, unalitatuaje, hujui. Nyuma yako kuna mengine yapo yanakufuatia nayo yanataka kukuminya na kukumaliza wewe huyo huyo. Tunafanya nini katika mazingira hayo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kati ya mambo mengi ambayo ukisoma katika sura hii unayapata, jambo la kwanza ndugu yangu, ishinde hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ishinde hofu. Musa anawaambia wana wa Israeli katika mstari huo wa 12, ndugu zangu, tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiogope, simameni, msiogope, simameni tu. Ishinde hofu. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama hofu. Hofu inaweza kufanya ufanye vitu vingi sana vingine vya aibu na vya ajabu sana. Hofu inaweza kukufanya ufanye maamuzi mabaya alafu ukayapa jina maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukadhani kichwani kwako ni maamuzi magumu, kumbe ni maamuzi mabaya yaliyosukumwa na hofu. Kwa sababu ya hofu, wana wa Israeli wanamwambia Musa mstari wa 12, bora tungebaki wapi? Misri. Yaani ni bora kubaki utumwani kuliko kuiendea ahadi ya Mungu. Ni bora kubaki utumwani kuliko kuuendea uhuru, kwa sababu ya hofu na woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Ishinde hofu. Usiogope. Kwa sababu rais wa Marekani wa 32, kipindi dunia ya mwaka 1933, kipindi dunia inaingia katika mporomoko mbaya sana wa uchumi, alisema maneno ambayo tunayafahamu wote vizuri sana. Akasema kama kuna jambo moja la kulihofia ni hofu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi Mtume Paulo kipindi anatoka amekamatwa anapelekwa Roma kwa ajili ya kesi zake na kuhukumiwa huko. Walifika sehemu Paulo akawaambia, jamani, Mungu amenionyesha ya kwamba huko tunapoenda kuna tufani itapiga, kwa hiyo tusubiri kidogo. Wale maskari na watu wengine wakamwambia, usituletee uhuni, hatuwezi kusubiri. Tangu lini mfungwa akawaelekeza mabwana zake namna ya kuishi na namna ya kwenda? Wakamwambia tunaenda, hatuwezi kusubiri. Akamwambia lakini mimi nimeonyeshwa na nimewaonya, tusubiri, kuna tufani. Hawakumsikiliza. Safari ikaanza, wakaendelea. Kweli wakiwa njiani wanaenda, tufani ikaja kali kweli kweli, ikaanza kupiga na kukisukasuka kile chombo. Paulo akawaambia, niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia tutulie. Nafikiri Matendo ya Mitume sura ya 27 huko. Ila akawaambia, lakini pia Mungu ameniambia ya kwamba hakuna hata mmoja atakayekufa katika hii boti kama tu mkibaki na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sote tuko ndani ya boti, bahari imechafuka, inapiga boti hiyo hiyo, sawa? Alafu unatuambia ya kwamba hakuna mmoja atakayekufa kama tu mkibaki na nani? Sasa wewe utatubeba? Wewe utafanya nini? Kwa sababu wote tunahangaika katika tabu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akawaambia, shauri zenu, ishindeni hofu yenu, mtulie na mimi. Wao wakaanza kuhangaika, wakaanza kutupa vituma, lisu na wengine wakujitosa bahari. Paulo, tulieni na mimi mtapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, katika mazingira hayo vitu vikapotea, wakajiweka katika hatari mbaya, lakini Paulo amewaambia kaeni na mimi, kwa sababu mnaniona ni mfungwa, lakini mimi ni mpakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukupewa roho ya woga. Mungu hakukupa roho ya woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata unapokabiliana na mazingira mazito na magumu kiasi gani, hata bahari inapochafuka kwa namna gani, hata kama jambo hulielewi kwa namna gani, kumbuka Mungu hakutupa roho ya woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara, usiogope, ishinde hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukajikuta unaanza kudai vya Misri wakati ulitoka kwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena. Lakini upepo ukibadilika kidogo tu tayari uliyesema hautarudi tena Misri mwenyewe unataka kugeuka urudi wapi?
Kwamba unadhani vya Misri ni bora kuliko vya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wangapi wamemwacha Mungu kwa sababu ya changamoto fulani fulani? Jambo fulani lilichelewa, majibu yalichelewa, jambo fulani lilienda kushoto kulia hivi, wakamwacha huyo Mungu aliyesema tunakupenda kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishinde hofu mpendwa, ishinde hofu. Iogope hofu ambayo inaweza kukua na kuamka ndani yako kuliko hata hilo tatizo linalokukabili, kuliko hata hiyo bahari iliyo mbele yako na adui walio nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, mbele yako kama kuna bahari na nyuma yako kuna adui, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu yuko kimya, tulia. Tulia. Na kisha kama akisema neno, basi tii, tekeleza kwa imani na kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimya wa Mungu si ukimya wa Mungu, bali ni jibu la Mungu kwamba mpendwa, tulia, subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 13, hiyo 14:13, neno la Mungu linasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Unajua hata Musa mwanzoni Mungu alimwambia Musa, yani Mungu alimpa Musa plani nzima ya kitu gani anaenda kufanya. Musa, chukua wana wa Israeli wapeleke Pi-Hahirothi, waambie wapige kambi hapo, mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao kuna Migdoli, waambie watulie hapo. Kisha alimwambia yote, kisha nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, atawafuatia. Yote haya anamwambia Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anapowachukua wale watu na kuwapeleka mpaka pale wako sasa, pale Farao anakuja, mambo yanaharibika, watu wanaanza kuhaha, hata Musa mwenyewe hajui tunatokaje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakumwambia Musa kwamba atapasua bahari, hakumwambia hicho kitu. Kwa hata Musa hajui. Lakini Musa anawaambiaje wale watu? Tulieni. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope. Simameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaambii twende, simameni, tulieni. Hata yeye hataki kuigiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataki kuambia kitu ambacho Mungu hajasema. Mungu amekaa kimya na sisi tutatulia, na sisi tutasubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15, Mungu anamwambia tena Musa. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndipo Musa anapopata ujasiri sasa na yeye kwamba sasa nimejua kumbe tunapaswa kwenda wapi? Mwanzo amemwambia tulieni tusubiri. Mungu hajasema chochote, tusubiri tu. Lakini Mungu baada ya kusema anamwambia twende mbele. Na anapomwambia twende mbele, bado hajamwambia cha kufanya. Na kumbuka mbele ni bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kuwa Mungu amesema twende mbele, twendeni mbele. Tukifika kwenye hiyo bahari tutajua kinachotokea. Kwa sababu mpaka wakati huu hakuna mwanadamu aliyeshuhudia bahari ikigawanyika. Hakuna mwanadamu aliyewahi kushuhudia mtu akitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati huu hakuna muujiza wa aina hiyo. Kwa hiyo ni vitu vipya. Kwa hiyo twendeni mbele. Kama tutapita sijui, itapasuliwa mimi sijui, lakini Mungu amesema twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu yupo kimya, tulia. Anapotoa maelekezo, tii kwa imani na kwa ujasiri, kwa kuwa aliyesema ni nani? Sio Mzengeleja. Akisema Mzengeleja tutakaa chini tujadili mara mbili mbili, lakini kama ni Mungu amesema tunaenda. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijiridhisha kwamba ni Mungu tunaenda. Ila wangapi wataenda sijui. Maana dunia sasa hivi imejaa watu wanao analyze, wanao examine, wanaotafuta, wanaofanya nini. Yaani inapokuja swala la imani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulia, tii kile ambacho Mungu amesema. Kwa sababu moja, unajua usiulazimishe mkono wa Mungu kufanya lile ambalo unafikiri wewe ni sahihi au ni jema kwako, kwa sababu Mungu haingii kwenye mfumo wetu sisi, ila ni sisi tunaopaswa kuingia katika mfumo wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 3:5, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la tatu ni jambo zuri na jema sana. Katika mazingira na hali yoyote ngumu ambayo mwanadamu yuko nayo, iwe ni mtu binafsi, iwe ni kanisa kama sisi hivi, katika mazingira yoyote magumu, katika jaribu lolote na shida yoyote, njia ya kutoka hapo ipo. Ni Mungu tu hajaifunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ya kukutoa kwenye hilo shimo ipo, njia ipo. Mungu tu hajaifunua hiyo njia bado. Haleluya, watu wa Mungu. Maneno ya Mungu yanasema unapoendelea kusoma sasa pale Mungu anapofunua kile ambacho anataka Musa na watu wafanye na wapite. Anasema akafanya kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakaenda ndani yake katika bahari nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi siku ile ambayo wana wa Israeli walikuwa pale. Sasa twende siku moja kabla ile tukio. Kama siku ile ungeenda pale ukamkuta Musa na wale watu, ukamwambia Musa au ukamwambia mwingine, Musa angeweza kukuelewa. Ukawaambia raia wengine wale wa kawaida kwamba hivi unajua kesho hii bahari inapasuka, tunapita hapa pakiwa pakavuni. Unajua angekuambiaje? Wewe zimo kweli? Angekuita chizi au taira. Au angekwambia usituletee imani zako za kijinga. Hii bahari inapasukaje? Tunapitaje pakavuni hapa? Miaka yote tumepita kwa mitumbwi na meli, tunapitaje pakavuni hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu ambacho hawakukidhani wala kukifikiria kwamba ndiyo ingekuwa njia, hapo hapo ndipo Mungu alipokusudia iwe njia. Na huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyo ndiye Mungu ambaye tunafundishana habari zake. Huyo ndiye Mungu ambaye alitupa mwanaye mpendwa wa pekee ili atuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya analolitaka kwa namna anayoitaka mahali anapopataka. Hata pale ambako macho yetu hayaoni njia, Mungu anaweza kufanya njia hapo hapo. Na Mungu hakuhamisha bahari ya Shamu wala hakuleta upepo wa kisulisuli wabebe wana wa Israeli wote wapeleke sehemu nyingine. Pale pale ilipo bahari, utukufu wake ukaonekana na nguvu zake zikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto wakati mwingine ni kuamini tu. Lakini watu wenye ujasiri wa kuamini, watu wenye ujasiri wa kutii sauti ya Mungu wanaenda na mambo yanaenda. Sijui, lakini Mungu unajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alizaliwa mwaka 1805, anaitwa George Muller. Alizaliwa Ujerumani, baadaye maisha yake ya ujanani yalikuwa mabaya sana sana, lakini kwa neema ya Mungu katika ujana wake kwenye miaka hapo ya 20 na 30 akakutana na watu wa Mungu, akamfundisha neno la Mungu, akaokoka, alafu akawa mtumishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akatoka Ujerumani akaenda Uingereza. Sasa miongoni mwa huduma ambazo Mungu alimpa ilikuwa ni kujenga vituo vya watoto yatima pamoja na kuhubiri Injili. Kwa akiwa Uingereza akajenga vituo vya watoto yatima, na ikafika point akawa na watoto zaidi ya 300 anaowahudumia yeye kwenye vituo vyake. Sasa siku moja, na huyu mtu mwanzoni mwa huduma yake, baada tu ya kuokoka na kuanza huduma, aliweka nadhiri mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, katika huduma yangu na maisha yangu yote kuanzia sasa mpaka nitakapokufa, sitaomba chochote kwa mwanadamu ila nitakuomba wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikitaka fedha sitaomba kwa mtu, nitakuomba wewe Mungu. Nikitaka kiwanja sitaomba mtu wala sitaitisha harambee, nitakuomba wewe Mungu. Wewe Mungu utajua zinapatikanaje. Na katika maisha yake, kwenye dayari yake alirekodi maombi 50,000 yaliyojibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi 50,000 yaliyojibiwa. Sasa sijajua wewe kwako mpaka sasa umesharekodi mangapi? Una moja tu au mawili matatu tayari ameshakuzungusha hii Dar es Salaam nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja akiwa na watoto wake asubuhi, wafanyakazi wakamwambia, hatuna mikate wala hatuna maziwa, hatuna chakula kwa ufupi. George Muller akawaambia wafanyakazi wake, waketisheni watoto kwenye mesi za kulia chakula wote, na kila mtoto mwekeeni sahani yake na kikombe chake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona hakuna njia mpendwa, njia ipo, ni Mungu tu hajaifunua. Baada ya watoto kukalishwa chini na kuwekewa zile sahani pale, mtumishi naye akakaa mezani, akamwambia Mungu, ninakushukuru maana ninajua na ninaamini utatupa chakula. Kabla hajamaliza kuomba, mlango ukagongwa. Akaja mtu ana kiwanda cha kutengeneza mikate, akamwambia Mula, kuanzia jana jioni kuna kitu kinanikereketa huku moyoni, kinanisumbua na kimenikosesha amani, kinaniambia kwamba asubuhi ya leo utahitaji mikate ya watoto. Na kwa sababu hiyo nikalazimika kuamka saa 8 usiku, nimetengeneza mikate inayowatosha watoto wako wote. Nani kama sio Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni Mungu tu ndo anaweza akakupa hitaji lako kwa uaminifu na kwa ukamilifu wake. Yaani ni Mungu tu. Kama una shida mzee msaidie. Kama una shida ya laki, yaani ni Mungu tu ndo anaweza kukupa laki na kumi. Ila wanadamu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mikate imefika, bado maziwa, si ndio? Anasema wakati wanagawa mikate kwa watoto, wakasikia hodi tena nyingine. Nje kuna mtu ana supply maziwa. Sasa miaka hiyo wanasafirisha kwa matoroli ya kusukumwa na farasi yale matoroli. Toroli lile likaharibikia kwenye ile kambi ya Mula. Yule ndugu amekaa pale muda mrefu anatengeneza toroli lake, lakini alitengemai. Akagonga, akawaambia Mula, nina maziwa hapa na toroli langu limeharibika, na mpaka nimalize kutengeneza hili toroli maziwa yataharibika. Kwa naomba myachukue haya maziwa muwape. Chapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna muda na niliposoma hii habari na historia ya huyu mtu nikatiwa moyo sana. Kwa sababu gani? Unajua wakati mwingine unaposoma kwamba habari nyingine na shuhuda nyingine kwenye Biblia unaweza ukahisi ni vitu vya kufikirika, si ndio? Wakati mwingine iko hivyo kwamba miaka 2000 iliyopita, hii ni karne moja tu iliyopita, na ni zile ambazo zimesoma, lakini ziko nyingi na hata wewe yamkini unayo. Bwana Yesu asifiwe sana, si ndio? Zakaria, kwamba kumpata mke mzuri vile sio muujiza. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, wengi wetu tunafahamu nini maana ya kuwa mbele ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini tumeshakuwa katika mazingira ambayo mbele yako unaona bahari, nyuma unaona adui. Ukitazama ukiangalia, huoni njia na mlango wa kutokea. Na inawezekana umeshawashirikisha watu wale unaowaamini kwamba wanaweza kukushauri na kukusaidia, lakini hata ushauri waliokupa na mawazo waliokupa ukiyaweka katika utekelezaji huoni kama anaweza kukutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa na kikao cha dinari, tukasikia taarifa za maendeleo za kanisa hili na uhitaji uliopo, kiwanja cha kanisa, tukaambiwa na gharama zake milioni 80, milioni 150. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajaribu kuwaza, eh? Ukisikia tu hiyo figa moyo wako unafanya pop, si ndio? Na kuna mtu mmoja akasema, yani hizi figa mnazozitajia ni kwamba mnatuongezea tu pressure huko ndani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kuwaza na kufikiri hivi kwa namna gani tunaweza ku raise milioni 150 tukapata kiwanja tunachokitaka. Kama kwa mwaka tukifanikiwa milioni 10 ili kufika milioni 150 si miaka mingapi? Si zaidi ya 10. Sasa miaka 10 mbeleni kweli na viwanja vinavyopanda bei utakuta kimeshafika bilioni 1. Si ndio? Maana by then itabidi tumhamishe mtu, si ndio? Tununue nyumba ya mtu tufanye kanisa, si ndio maana yake? Sasa kama milioni 150 imetufanya hivyo bilioni 1. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuwaza na kufikiri kwamba hivi tunafanyaje? Tunafikaje hapo? Akili na mawazo yanafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua kuna mawazo ya kutafuta 100,000 na kuna mawazo ya kutafuta milioni 150, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukawaza na kufikiri kwamba hivi kweli sisi kanisa letu hili tutapata kiwanja? Tutafanikiwa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Wana wa Israeli hawakujitoa pale kwa nguvu zao na kwa akili zao. Hawakujitoa pale kwa mkono wao. Nguvu zao, akili zao na mawazo yao yaliwaambia warudi Misri.
Ulihitajika mkono wa Mungu uweze kuwatoa katika ile hali na yale mazingira. Na Mungu anajua hatuwezi kujisaidia wenyewe. Alijua hatuwezi kujiokoa kutoka dhambini, akatupa Kristo Yesu afe kwa ajili yetu ili sisi tupate kuokolewa. Anajua hatuwezi kujiokoa wenyewe, hatuwezi kujivusha wenyewe, na ndio maana akatupa Kristo ili kwa kumtumaini yeye na kwa kumtegemea yeye tuweze kuvuka na kutoka kwenye kila mkwamo tuliomo ndani yake, kutoka kwenye kila jaribu na kila changamoto. Ni Kristo peke yake anayeweza kututoa. Naye anasemaje? Njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko wazi wakati wote. Yeye anaweza si kutupa milioni 150, hapana, lakini kutupa kiwanja tunachokihitaji kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji letu ni kiwanja. Yesu anaweza. Akili zetu zinaweza zisituambie tunafikaje huko, lakini Yesu anajua tunaweza kufikaje na tunaweza vipi kupata kiwanja tunachokihitaji kwa ajili ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikutie moyo mtu wa Mungu. Yesu anajua na Yesu anayo njia. Yesu analo jibu kwa ajili ya jaribu hilo, kwa ajili ya jambo hilo. Haijalishi ni jambo gani, zito na gumu kiasi gani, lakini yeye aliyewavusha siku ile wana wa Israeli anaweza kukuvusha na wewe. Maana mpaka leo bado anaokoa wengi, bado anaponya wengi, na bado anabadilisha historia nyingi mbaya za watu wengi, na wanaandika historia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni namna gani uko tayari na ni namna gani unaamini ili aingie kazini kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwaga tunafundisha na kuambia tusiangalie ukubwa wa tatizo, bali tumwangalie Kristo aliye mkuu kuliko tatizo hilo, kuliko changamoto hiyo, kwa sababu sisi akili zetu kuna mahali zikifika zinakoma, lakini hapo zinapokoma za kwetu ndipo Mungu anapofanyaje? Ndipo Mungu anapoanzia. Je, tunamwamini? Inamisha kichwa chako.